Ladies and gentlemen, welcome back to this channel. Rigathi Gachagua yesterday alluded to something that it really shocked the entire nation. Rigathi Gachagua suggests that there was a plan to assassinate him. There was a plan for the government almost to finish more than 10,000 Kikuyus. Just listen from Rigathi Gachagua.
Iliyopita, sio wiki hii, maandamano ilikuwa ya Gen Z. Huyu Ruto na Murkomen walikuwa wamepangia sisi mabaya sana watu ya Mlima Kenya, na mimi nataka nishukuru watu ya Mlima Kenya. Niliposema iko hatari msiende kwa barabara, mukanisikiza. Nataka niseme asante. Nilipoambia wafanyikazi wasifungue biashara zao, imepangiwa vile zitaharibiwa, wakafunga maduka, nataka niseme asante. Nilipoambia wafanyabiashara waandike vijana walinde mali yao, wakaandika vijana wakalinda mali yao, nataka niseme asante. Nilipoomba watoto wetu wa Gen Z wakae nyumbani wakanisikiza, nataka niseme asante. Huyu William Ruto na Kipchumba Murkomen walikuwa wamepangia sisi vibaya sana. Walikuwa wamepanga karibu watu 10,000 wauawe hapa mlimani. Walikuwa wametaka kuharibu biashara zetu zote, ati ndio sisi tumuinamie, tuinue mkono, ati ndio jamii niketishe chini iniambie, "Rigathi, huyu Ruto atatumaliza kama jamii, wachana na yeye aendelee miaka ingine 5," kwa sababu walikuwa wanataka kuuzia watu wetu uoga, waue watu ya Mlima Kenya, waharibu biashara zetu zote, to intimidate the community, to sell fear, so that the community can call me and tell me not to fight William Ruto and to allow him to proceed another 5 years, asimalize jamii ya Mlima Kenya. Na hiyo maneno yote, unajua huyu Moses Kuria alikuwa advisor yake ya mambo ya uchumi, akajifanya ametoka kazi, akabadilishwa kazi. Moses Kuria is the advisor of William Ruto on how to persecute the people of the mountain and force them into submission. Hiyo maneno yote ilipangwa na Moses Kuria, Mwangi Kiunjuri na Kimani Ichung'wah, William Ruto, Kithure Kindiki and Kipchumba Murkomen. Na kulikuwa na shida, watu wangu. Mimi nataka nishukuru Mwenyezi Mungu aliniongoza vizuri nitoe mwelekeo kwa jamii. Nataka nipongeze maofisa ya polisi ambayo waliniambia siri ya ile maneno tumepangiwa. Nataka nishukuru civil servants waliniambia ile pesa ilitolewa milioni 200 ya kulipa wahuni ya kuja kuangaisha jamii ya Mlima Kenya. Na mimi nataka nitoe shukurani kwa watu ya Mlima Kenya ya kwamba wamekubali mimi nikiwaongoza, nikitoa mwelekeo watanifuata. Nataka niseme asante. Watu wengine walijaribu kuniingilia, "Oh, Rigathi, kwa nini hapana enda kwa barabara, wewe ni muoga." Mimi si muoga, kila mtu najua, lakini mimi ni kiongozi anajali watu yake. Siwezi peleka watu yangu kwa kifo, mimi nitakuwa ni mjinga. Siwezi kubali mali ya watu yangu iharibiwe, mimi nitakuwa ni mjinga. Tena sisi tuko na nafasi ya kutoa huyu mtu mwaka ujao kupitia kura. Sasa tukikufa tutamtoa namna gani? Tukikufa tutamtoa namna gani? Biashara zetu zikiharibiwa tutakula nini tukingoja kumtoa? Kwa hivyo mimi kama kiongozi, Mwenyezi Mungu alinielekeza vizuri, akaniambia, "Rigathi, jamii ya mlima imekubali kuwa kiongozi, usiipeleke kwa mauaji, usiipeleke kwa vita, usikubali jamii yako iangaishwe, biashara yao imalizike." Mwenyezi Mungu akanielekeza ya kwamba kujikinga sio uoga. Lazima a good soldier must live to fight another day. Na kwa hivyo watu ya Mlima Kenya, msione kama sisi ni waoga. Hakuna haja tungepeleka watoto kwa barabara wakauawe. Hakuna haja tungekubali tufungue maduka iporwe na mali yetu iishe. Katiba ya Kenya imetoa nafasi ya kumwondoa William Ruto mwaka ujao. Mimi nataka kuanzia
And the guy is happy. The guy is almost celebrating. For the once, the Kikuyu region Listened to him. For once, the Kikuyu region has listened to what he was trying to advise them. And now, from there, it seems that he is now the spokesperson of the region. Rigathi Gachagua went ahead, they are in war with Kipchumba Murkomen. That this was just a planned, let me say, assassination, but it fails. And we all know how Murkomen is bitter outside there. So in this video, let us try to look at the possibilities of Rigathi Gachagua now commanding the mountain. Some say that the person who is controlling the mountain and whom people will listen to him to man is Uhuru Kenyatta. But people are not buying that idea. People are now sliding with Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua is very clear that, and from all that you have witnessed, one man is in a big trouble. That is William Samoei Ruto. From what we witnessed on 25th of June, it is now clear that Rigathi Gachagua can direct the people of the mountain where to vote and where not to vote. That's alone, Ruto hana lake. So what the plan that to try as much as he can to bring Rigathi Gachagua together, amlete pamoja ndio wajue, okay, this is how we are going to work. But if that is not going to be so, the mountain are not going to vote for William Samoei Ruto completely. Some say that, okay, watabadilishwa, okay, these people are nursing wound, the wound of not listening to their leaders. Back in 2022, Uhuru Kenyatta told them, this is not the way to go. But they said, wewe maliza uende na mzee wako. These people are now crying. These people are now very keen. And these people are wanachukua any advice very serious from their leaders. That's something that's giving Ruto a very sleepless night. Now, Rigathi Gachagua has that mandate to direct the region. Rigathi Gachagua has that mandate to determine whom or rather which direction will they take. That's a very big trouble to William Samoei Ruto. What is your thought? What is your take on that, guys? Drop it in comment section. I'll be doing my best to read it and giving you response. And to that, guys, peace and love.